Au sio?
Na Kenya ni msanii yupi ambao hukuinspire, yani unasema ningetaka kuwa kama huu msanii Kenya na pia nje ya Kenya?
Hapa Kenya kwanza kuna wasanii kama Otile Brown, wasanii kama Femi One, msanii kama Jovial, huyu wa Kaptura huyu. Nishafanya naye kazi.
Kenrazy, Kenrazy.
Kenrazy ni msanii ambaye nilitamani kufanya naye kazi, na kama iliwezekana, kuna kazi tumefanya naye na iliwezekana tukafanya naye kwa
Producer wako ni nani ambaye unafanya kazi?
Big up sana Lameckboy Young 001 ndio amenifanyia nyimbo zangu kutoka nyimbo ya kwanza ambayo aluma kwa ma kuma tala.
Unaweza ukamtaja.
Niogotini. Najua
Ya Laikipian bandit, Laikipian bandit you got.
Na Kenya ni msanii yupi ambao hukuinspire, yani unasema ningetaka kuwa kama huu msanii Kenya na pia nje ya Kenya?
Hapa Kenya kwanza kuna wasanii kama Otile Brown, wasanii kama Femi One, msanii kama Jovial, ushaona eh? Ya, ningetamani sana yani nifanye nao kazi, na pia kuna msanii kama nani huyu wa Kaptura huyu nishafanya naye kazi.
Kenrazy, Kenrazy.
Kenrazy ni msanii ambaye nilitamani kufanya naye kazi, na kama iliwezekana, kuna kazi tumefanya naye na iliwezekana tukafanya naye, kwa hiyo mpaka kufanya na Otile najua kwamba itatimia.
Itatimia kwa kweli.
Ya.
Hivi kufanya, umesema umefanya kazi na msanii Kenrazy, experience ilikuwa kuwaje?
Kenrazy, Kenrazy ama
Hivi alikusumbua ama ulimsumbua pengine?
hatukusumbuana sana, manake unajua kila kitu ni kuelewana, na mkishaelewana ndo mnatimiza yale ambayo mmeshaelewana, ushaona.
Kweli.
So Kenrazy hatukusumbuana na ilikuwa ni blessing sana. Ilikuwa ndo mara yangu ya kwanza yani naingia studio na kuandikia nyimbo studio. Sijawahi kuandika nyimbo nikiwa studio. Nyimbo zangu zote mi naandika nikiwa
Nyumbani.
nyumbani vile, alafu nikishaingia studio ndo kurekodi.
Hivi producer wako ni nani ambaye unafanya kazi?
Big up sana Lameckboy Young 001 ndo amenifanyia nyimbo zangu kutoka nyimbo ya kwanza ambayo yuko YouTube, ambayo nyimbo ambayo ipo YouTube. Manake kuna nyimbo zingine nilikuwa nimeshafanya na maproducer wengine lakini sikuziweka YouTube. Lameckboy ndo amenifanyia nyimbo yangu kutoka Bora Uende. Tumefanya naye kazi kadhaa. In fact nyimbo zangu nyingi nimefanya na Lameckboy. Hata hiyo ambayo tumefanya na Kenrazy nimefanya na Lameckboy, ndo alipiga hilo beat.
Lameckboy umepatana na yeye sehemu gani?
Lameckboy tumepatana naye Tala, na kabla Tala iko Machakos ya Ukambani kule aise.
Tala iko wapi? Machakos County.
Aluma kwa ma kuma Tala. Yeah. Yeah man. So wakati ambapo nakuja kupatana na Lameckboy, ilikuwa ni studio ambayo ilikuwa imefunguliwa na kiongozi fulani, sitaki kumtaja.
Unaweza ukamtaja.
Niogotini. Najua anajulikana kama Philip Munyao. Manze alitusupport sana na akafungua studio pale Tala. Kawa na maproducer tofauti tofauti, lakini Lameckboy rasmi alipoingia pale ndo tukapita naye tukapiga ngoma ya kwanza Bora Uende. Ndio hivyo ikawa kazi moja yani nilipenda sana, na pia ya ilikuwa ni kazi nzuri.
Hivi ushaikuwa chini ya management ama umekuwa ukijisimamia mwenyewe?
Sijakuwa na management yoyote. Tangu nimeanza muziki nimekuwa tu nikijisimamia mwenyewe. Sijakuwa chini ya management yoyote.
Okay.
Yeah.
Hivi usanii una changamoto zipi? Ama wewe huwezi ukalalamika kwa njia yoyote?
Usanii una changamoto zake, lakini kila changamoto ni funzo, kwa sababu wewe kama msanii mpaka upitie changamoto fulani fulani, kama kwa kupitana na maproducers, mara unarekodi nyimbo inakosa kutoka jinsi ambavyo ulikuwa unataka, mara unakuwa na ile expectation kubwa kwamba ile nyimbo ukishaitoa wewe ushakuwa maarufu, unaona. Na pia ile support, kukosa support, hasa msanii upcoming wanapitia mambo mengi sana.
Kweli.
Ushaona, eh? Changamoto zipo nyingi, zipo nyingi.
Hivi media za Kenya zina support, wewe mwenyewe zimekusupport, na pengine unaweza ukawataja wenye wamekusupport katika njia yako ya muziki.
Ya, nimekuwa nikijikaza sana kutumia ma DJs, ma presenter, nyimbo zangu, unaona, eh? Na nafikiria kwa wasanii upcoming ni vizuri kufanya ngoma ambayo ni quality nzuri, manake ama ma presenter na ma DJs pia wanataka nyimbo quality, unaona, eh?
Kweli kweli kabisa.
So nyimbo zangu nimekuwa nikiangalia sana wakati ambapo natumia DJ najua kwamba hii nyimbo akiisikiza hivi ataipenda.
Utaipenda.
So kuna ma DJ, kuna DJ wa Radio Maisha anaitwa DJ Genius.
Genius. Namfahamu.
Kuna DJ King, ma presenter kuna Clemo 254.
Baba la baba, Master.
Yeah, baba la baba, master mwenyewe. Ya, wamekuwa wakipenda sana kazi zangu.
Wamekuwa akizicheza.
Ushaona? Ya, na pia kule nyumbani Laikipia kuna DJ kama DJ Tony, kuna presenter kama Alexander Mark Alexander Rakaset, kuna mapresenter wengi sana ambao siwezi nikawakumbuka kwa saizi, lakini wapo wengi sana ambao wamekuwa wakipenda kazi zangu.
Inaeleweka.
Ushaona?
Kazi nzuri wanafanya
Kwa hiyo mimi naweza sema kwamba support ipo as long as msanii anafanya kazi nzuri, support ipo na anajituma pia.
na anajituma. Hivi kufanya kazi na Lameckboy, alikuwa mtu mwenye mnaelewana ama ni producer ambaye ako na mambo yake?
Kwanza Lameckboy ni mshenzi sana, yaani ana vibe, alafu mkishapatana ni mara ya kwanza mnapatana, mna vibe sana, unaona, mpaka ukiwa pale na rekodi unakuwa una ile una morali, yani una vibe fulani hivi, ushaona. Alafu anaelewa msanii sana na pia anasikiza msanii. Kwa mfano msanii umeenda pale hivyo una idea yako kuhusu nyimbo, anakusikiza, ushaona. Kwa hiyo ni producer fulani ambaye anasikiza sana, anakusikiza sana wewe kama msanii.
Okay. Saa kuna msanii ambaye maybe hajarekodi, ni wakati wa kwanza anataka kurekodi, kuingia kwenye studio, ungempa ushauri upi na katika safari yake anapoanza muziki?
Unajua wasanii ambao wanaanza wanataka kukimbia kufanya na wale maproducers wakubwa, ushaona. Ambapo utapata kwamba kuna maproducer ambaye ni wadogo lakini wanaweza kufanyia ngoma nzuri.
Kweli kweli kabisa.
Yeah. So huyo msanii ambaye anataka kuanza nyimbo zake, kurekodi nyimbo zake, ni bora utafute producer mdogo ambaye atakupa hata time. Unajua wale maproducer wakubwa, zile studio una book session ambaye ina muda wake.
Kweli kabisa.
Yeah. Lakini hizi studio ndogo ambazo zina maproducer, utaambia producer vipi, niongezee hata muda kidogo hivi nitengeneze ushaona, ushanielewa. So msanii ambaye anaanza ni bora uanze chini na producer ambaye pia anachipuka.
Okay. Shukran sana brother.
Yo man.
Nimekutafuta sana hadi wakati unafikia hapa.
Nashukuru sana pia ese. Aha.
Yaani unanisupport pia na kusupport.
Ndo hivyo, yani lazima tunasapotiana.
Yeah. Na hivyo ndivyo tumemaliza.
I say.
Yeah, make sure you subscribe, like, share and comment.
Boom.
Blessing.